Sio 32.5. Ninaomba wote wakurugenzi mlioko mahali hapa, wenyeviti na wote wanaohusika na masuala ya ujenzi, tumieni simenti iliyoelekezwa na serikali. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ninaomba tujikite kwenye ukusanyaji wa mapato ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Bila kukusanya mapato huwezi kutekeleza miradi ya maendeleo, haswa mapato ya ndani ambayo asilimia kubwa inatengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa niwaombe wote mlioko hapa, kila mtu kwenye halmashauri yake ahakikishe anasimamia ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yote ambayo yale yanastahili kusimamia mapato. Lakini kwenye hili la mapato niwakumbushe pia mkusanye madeni ya nyuma. Kuna utamaduni huwa unakuwepo kwamba pale tunapomaliza mwaka wa fedha na madeni ya nyuma pia tunayaacha nyuma. Ninaomba kusanyeni madeni, lakini pia kusanyeni mapato yanayotakiwa. La pili, ndugu zangu, nimekuwa nikisisitiza mara zote, miji yetu inajengwa holela, mipango miji, ujenzi holela wa miji yetu. Mnapouza viwanja au mnapotoa vibali vya ujenzi, waelimisheni wananchi waache maeneo kwa ajili ya barabara. Inafika mahali leo tunaenda kwenye shule moja kule nini Moivo kule, hata njia ya kwenda shuleni imebaki kama mita 3. Hii sio sawa. Kwa hiyo waheshimiwa wenyeviti, nyinyi ni wanasiasa, lakini wakurugenzi nyinyi ni watendaji, msitoe vibali vya ujenzi holela. Ikifika mahali nyumba imeungua moto, hata gari ya zimamoto haiwezi kwenda. Kwa hiyo nimesema simamieni ujenzi holela katika halmashauri zetu. Kitu cha tatu, Arusha ni mji wa utalii, lakini Arusha ni mkoa wa kitalii. Tusimamie usafi mji, miji yetu ni michafu. Kila mtu katika halmashauri yake ahakikishe mji unakuwa msafi. Lakini barabara kutoka Kia ambako ndio inaanzia wilaya ya Meru, wilaya ya Meru au halmashauri ya Meru mpaka Ngorongoro ambako ndio inaishia mkoa wa Arusha, barabara hii chupa za plastiki zimetupwa kila mahali. Niombe simamieni usafi kwa namna yoyote ile. Sisi jiji la Arusha huwa tumetenga siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3, tumesema ni masaa ya usafi kila Jumamosi. Naomba igeni mfano huo, ni mfano mzuri, tuhakikishe mji unakuwa safi. Jambo lingine ambalo nataka nisisitize, uvunaji wa maji ya mvua. Tumeona miradi mizuri imetekelezwa kwenye halmashauri zetu kuanzia jana Monduli, lakini leo halmashauri ya wilaya ya Arusha, ila naona tunasahau kuweka gata au tukiweka gata tunashindwa kuweka reserve tanks. Sasa niombe tengeni hela kwa ajili ya kuweka reserve tanks ili maeneo yetu ya kihuduma yawe na maji wakati wote wa mwaka. Na waheshimiwa wenyeviti, mimi nimebahatika mwaka huu kusafiri mara nyingi sana na nilitengeneza andiko moja la kutengeneza kitu inaitwa earth dams na sand dams, mabwawa haya ya kuhifadhi maji. Na hili limekuja kwenye akili yangu baada ya kuona mji wa Arusha unafurika watu wengi wanaokuja kutafuta ajira, kutafuta kazi. Nimeongea na baadhi ya wadau ambao wameonyesha nia ya kutusaidia kujenga mabwawa. Sasa hili kama litafanikiwa, nitawashirikisha wenyeviti, nitawashirikisha wakurugenzi, mtatupa proposal, tutawaandikia ili watujengee mabwawa kwenye maeneo yetu. Lengo la kujenga haya mabwawa ni kuhakikisha tunatengeneza ajira kwenye maeneo husika, kwa sababu kipindi cha mvua Arusha inakuwa na maji mengi, lakini kipindi cha ukame Arusha inakuwa na ukame mkubwa. Sasa tukifanikiwa hili, maana yake tutakuwa tumeestablish kilimo kwenye maeneo yetu, tutakuwa tumeestablish ufugaji wa samaki kwenye maeneo yetu, lakini mifugo yetu itapata maji, hata nyuki tutawafuga. Kwa hiyo ikikaa sawa, nitawajulisha inakuwaje. Lingine ndugu zangu, ukame unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi pia umesababisha ukataji mkubwa sana wa miti. Kipindi hiki cha mvua, ninaomba tujielekeze kwenye kupanda miti. Kama miche huwezi kupata, kuna kitu inaitwa Tanzania Forestry Services TFS, wanatoa miche ya bure. Lakini Ngorongoro Conservation Authority pia wanatoa miche ya bure. Naomba tupande miti, tuwahamasishe wananchi wapande miti, tugeuze Arusha kuwa ya kijani. Nisema tu hiyo, nisisitize pia. Jambo lingine ambalo ninataka nisisitize kwa kila mtu ni value for money. Unashangaa darasa limejengwa Ngorongoro kwa bilioni 19.8, lakini darasa hilo hilo kwa Arusha jiji limejengwa kwa bilioni 25. Ukiuliza nini, wanasema imejengwa kwenye mlima. Naomba tusimamie hela ya serikali, naomba tusimamie miradi na tuitengeneze miradi kwa namna ambayo inaweza ikaonyesha kwamba sisi tunaelewa tunachokifanya. Value for money ni jambo la msingi sana. Niwapongeze halmashauri ya jiji ya wilaya ya Arusha kwa miradi ambayo leo tumeona thamani.
Pesa kiukweli imeonekana